Mtazamaji, hapa tunaye kaka mbele yetu, kama unavyoona yuko kijiweni kwenye kazi yake ya kuosha magari. Atajitambulisha kwa ufupi jina lake, lakini pia tutazungumza mawili matatu kuhusiana na sikukuu anazungumziaje. Karibu kaka.
Asante sana. Asante dadangu. Yaani nafurahi kwanza kuja mpaka hapa, nami nashukuru sana. Maana huu utakuwa ni uwepo mwingine au utakuwa ni vizuri baraka kwangu kwa kuweza kufika eneo hili hapa. Hii hapa ni ofisi yangu na hapa ni sehemu yangu ya kutafuta 200 300. Baada ya muda mrefu sana kuhangaika, kuzunguka huku na huku, na baada ya kutumia sana yale mambo ambayo hayafai katika jamii, katika masuala ya kutoa madawa kulevya, lakini namshukuru kwa sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi nimepona na niko vizuri mpaka nikaamua nitafute na mimi kisehemu changu cha kutafuta 200 300.
Labda biashara hii imeianza kwa ni muda gani toka umeianza?
Na dadangu sasa nikakuficha. Hii nafikiri sasa hivi itakuwa ni miezi kama mitano hivi.
Aha.
Mara mwanzo kabisa nilikuwa nipo katika matumizi ya madawa kulevya.
Okay.
Lakini nashukuru kwa sasa hivi nimepona na nipo katika promisi za, niko katika hatua za mwisho yani za kumaliza katika ule mradi wetu wa kutumia dawa za kuondoa maumivu ya dawa za kulevya.
Aha. Aha.
Kwa hiyo nikahangaika katika kuhangaika kuna kule, nikapata kisehemu ndo kama unavyoona, nikaongea na wenye nyumba wakanipa kisehemu cha kuweza kutafuta 200 300.
Okay.
Baada ya kuteseka kwa muda mrefu sana dadangu. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka nimeuona salama. Nimemaliza mwaka ambao mateso nilikuwa nateseka kwa muda mrefu na kupata sehemu ya kutafuta 200 300. Basi dadangu.
Kweli nikupongeze kwanza kwa kuondokana na, yani tuseme ule ni utumwa. Na labda hayo madawa ya kulevya ulitumia kwa muda gani?
Dadangu ni miaka mingi na inafika kama miaka hata miaka 10 inafika. Nimetumia kama miaka 10 baada ya kuja Msamaria Mwema na kunionyesha sehemu ya kwenda kupata tiba ya kuondoa maumivu ya madawa ya kulevya. Kwa sababu ni tatizo kubwa sana, ni tatizo la so mimi tu, nafikiri ni tatizo la taifa zima kwa ujumla. Ndio.
Na ulipoanza sasa ile tiba, yani kwako, kwa sababu wanasemaga mwanzoni kuacha na kuaga ngumu, ilichukua muda gani mpaka kuanza kusahau sasa yale madawa, yani ukaanza sasa kukaa, yani kwamba ukikaa hivi, mwingine anasema akishaanza kutumia yani kaa siku moja hata dakika hawezi, yani ulichukua muda gani mpaka kuweza kuacha hayo mambo kabisa?
Labda niongee, ni changamoto kubwa ya dadangu. Yaani changamoto kubwa, sio kitu cha rahisi tu kusema eti leo uanze tiba basi ndio unakuwa umeshapona. Ni changamoto kubwa na maumivu lazima yasikie, kwa sababu umeweza kutumia madawa kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo usifikiri labda ni rahisi yani uje tu upone haraka haraka eti tu leo kesho basi umepona. Ama ni changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo, na inabidi wewe mwenyewe upige moyo konde, vumilie na uwe tayari yani. Uwe yani ushaamua. Kwa mimi sasa hivi ya maisha nakuwa naishi na zile tabu nilizokuwa napata mimi tena basi, yani sasa hivi tena nianze kuwa saa mwingine wa maisha. Umeona? Lakini sio kusema tu kiasi rahisi tu asiuje kesho kutwa ushapona. Wengi wanakuja na tunaona wanashindwa. Umeona, mtu anakuja mwezi wa kwanza wa pili mtu anachemka, na mwingine hata mwezi nafikiri amalize. Lakini mimi naona yote kutokana nini? Haupo kwenye utayari kusema mimi sasa hivi hapa imetosha. Na wengi wanakuwa bwana wananishindikizo la ndugu, jamaa, bwana nenda, mimi nataka uache nitakununulia kitu fulani au anamwahidi kitu fulani, afu matokeo yake mtu anaenda ndani ya mwezi mmoja, yeye kwa hiyo muonekano wake anajiona bado yuko vizuri. Umeona, lakini kwa wale wanamuona hata pembeni au jamii inamzunguka, wanamuona huyu bado, kwa sababu umeweza kutumia miaka 10, kwa nini usivumilie ndani ya miaka 3 4 ili uwe safi kabisa na kuweza kuendelea na shughuli zenyewe kama mimi hapa Deus Bulaya kama sasa hivi unavyoniona hapa. Nimevumilia na kweli jamii imenielewa, na kweli mwenye nyumba mimi sio ndugu yangu wala sio mamangu mdogo wala sio shangazi yangu, lakini kutokana na muonekano na kuonekana na jinsi nilivyoteseka na mimi mwenyewe nikasema ngoja nitulie, na kweli wenyewe wameona na wamenipa kisehemu kwa sababu atafuta 200 300. Lakini sio kusema kama familia yangu ina uwezo, familia yangu ina uwezo dadangu. Labda nikwambie hivyo. Lakini kutokana na hali ambayo nilikuwa nimepitia, hawakuwa tayari wala hawakuamini kusema labda huyu sasa hivi atakuwa amepona au atakuwa tayari. Bado yani familia kukubali inakuwa ni ngumu sana yani. Inabidi ukae kweli utulie dadangu.
Umesema familia yako ni familia yenye uwezo. Sasa ni kitu gani kilikupelekea mpaka ukajikuta umeingia kwenye changamoto za madawa ya kulevya? Labda ni marafiki au ni kitu gani?
Naweza kusema dadangu, marafiki nao wanachangia. Kundi nilokuwa nalo mara kwanza lilikuwa sio kundi zuri. Walikuwa ni watu ambao wanatumia, lakini mimi nilikuwa sijui hichi ni nini wanachotumia. Umeona, kama unavyofahamu si vijana tuna ile kitu tukishakutana basi kila mtu anakuwa na akili yake na kila mtu anakuwa na udanganyifu wake kwa mwenzake.
Yeye wale walishaona kuwa hichi sio kizuri, lakini kwa kutokana walikuwa sio watu wazuri, walikuwa sio marafiki wa kusema nini, marafiki labda wa kukaa na kujenga misingi bora na iliyokuwa imara katika maisha, na wenyewe wakataka mimi niwepo katika ile style waliokuwa nao wao. Basi wakajikuta na mimi wananipa, wananiambia bwana, ukitumia utakuwa ni mtu aina fulani nini, si labda unapata system fulani, umeona. Basi nikajikuta mimi naingia kwa sababu nilikuwa sijui kile kitu cha aina gani. Yeah.
Hapo ulipo sasa hivi umeshaoa au bado?
Naweza kusema nimepata mchumba ambaye ni mzuri kwa kweli, na alikuwa tumia mambo ambayo anatumia mimi. Ni mtu ambaye anajielewa na ana biashara yake ndogo ndogo anafanya, umeona. Huyo nimempata mwaka jana nafikiri kwenye mwezi wa 10 ndio nimempata mchumba. Kwa sababu nataka tukae tujaribu kuongea na familia watuelewe, na mimi hapa mwenyewe hapa nilipo, kama kuna watazamaji au ndugu zangu wengine ambao wanatazama, nataka niwajue kwa sababu nimebadilika na mtu ambaye nimempata ni mtu ambaye anajielewa na hatumii kile chochote, hatumii sigara, hatumii bangi, wala hatumii kitu chochote. Ni kwamba tu msaada kwa ndugu zangu wanaoniangalia hapa sasa hivi au marafiki zangu wa karibu, kwa nimempata mtu ambaye sasa hivi anajielewa na nina maana ataniongoza katika misingi bora na inayotakiwa katika jamii. Yeah.
Wewe kama kijana sasa kuingia mwaka 2020, ni mikakati gani ambayo sasa umejiwekea kwamba mimi sasa nataka mwaka huu nifanye jambo fulani, mambo ya kimaendeleo tuseme, mikakati ya kimaendeleo sasa kama kijana? Ili kwa sababu umeshaondokana na yale mambo ya nini, sasa umeamua kujiajiri mwenyewe kibiashara hiki kidogo, lakini kuna mikakati ambayo itakupelekea sasa kutembea kwenye ile mikakati yako ulionayo ili uweze kutimiza malengo yako.
Mimi wakati najiwekea dada yangu, labda naweza nikasema mikakati najiwekea sio hapa tu nilipofikia. Hii naona hii ni mwanzo ndio naanza. Na hii naanza nataka kuonyesha kwa jamii kuwa sasa hivi jamii pamoja na ndugu zangu na wadau wengine ambao ndio wananitazama, hii sasa hivi ni mwanzo, lakini nina mpango endapo kama nitapata yani chanzo kizuri na watu ambao kunisupport, mimi nataka nifanye biashara. Kwa kusoma sasa hivi itakuwa ngumu, umeona? Lakini kwa natamani nisome, lakini naona kwa hapo nitadanganya. Labda tu hapo sasa hivi nipate tu biashara ambayo ninaweza nikafungua hata kiofisi changu nikaendeleza maisha yangu. Nafikiri naamini kwa sababu biashara inaweza kanisogeza hadi katika zile ndoto zangu ambazo nilikuwa nimezipanga za maisha. Lakini kwa naomba tu support kubwa katika biashara dadangu. Nikipata tu msaada kidogo mtu kwa kwenye boost, basi na mimi nitakuwa imara, nitakuwa nganga katika mwaka wa 2020. Yaani nimejipanga kikazi kama anavyosema Rais wetu Pombe John Magufuli, kuwa hapa ni kazi na mimi nipo kikazi zaidi. Kwa yale mengine yote sasa hivi nishasahau. Na naahidi kabisa ni wale wote wananitazama, ndugu zangu na marafiki na jamii kwa ujumla, ni sitaweza kuteleza na kurudi tena kule nilipotoka. Sasa nimejizatiti na nimekubali kuwa sasa hivi 2020 ni mwaka wa maendeleo. Yeah.
Wewe ni mdogo wake kabisa, ni ndugu yake kabisa na Esther Bulaya.
Yeah, mimi mdogo wake Esther Bulaya, wa kwanza yeye, wa pili mimi. Katika familia yetu sisi tuko watatu. Mwanamke ni peke yake, wanaume tuko wawili. Yeah.
Na sasa hivi pengine labda akapata nafasi sasa, labda anakutazama, unamhakikishiaje kwamba mimi fulani nilikuwa kweli kwenye yale mambo na sasa hivi sasa nimeamua kuacha? Unamhakikishiaje kusema kwamba dada, hata sasa hivi ukinisikiliza niko tayari sasa, ukinisaidia, ukiamua kunisapoti, naweza nikafanya kitu fulani. Unamhakikishiaje kwamba nimeshaachana na haya mambo kabisa, sasa niko tayari sasa kuanza maisha upya?
Mimi nachotaka kusema kwanza, nataka kwanza popote alipo, yaani kwanza namsalimia na nampa kwanza heri ya Christmas na mwaka mpya. Ingawa nijaribu kumpigia simu siku mbili tatu hizi, akaniambia yuko busy, ana mambo mengi. Uje kurudisha ule utu kwa yeye. Kwa kweli mimi ndo na mimi hapa ndo mwenye makosa na nakiri, hata kama sasa anaangalia kwa dadangu nimemkosea na nimekiri kwa nimekosa, lakini yeye alishanisaidia, alishanipa sana, yaani alishaniboost na alishanisaidia mambo mengine mawili matatu, umeona, nikawa nimeteleza, nikaanguka tena nikateleza, lakini namwahidi ni kwa sababu kusema mengi, nafikiri hata mwenyewe anajua. Nimemwacha kama mwaka mmoja nafikiri na something. Sikumfuata wala kumgasa wala kumsumbua. Nilipigana mimi mwenyewe katika kujiweka sawa, lakini bado naona nahitaji msaada mwingine mkubwa, umeona, ikiwa yeye kama ndugu na sasa yeye ndo kama mzazi, ndo namtegemea. Umeona, kwa mimi ni cha kumwahidi, kwa sio nikamwahidi nikaongea mengi, lakini yeye akae na kuangalia tu sasa nini ambacho mimi ninachotaka kukifanya, na kama kuna uwezekano mimi niko naomba tu aniboost tu, anipe msaada tu kidogo, afu yeye mwenyewe akae pembeni angalia mimi nini ninachokifanya, lakini naomba vivyo anipe nafasi, asichoke, yeye anipe nafasi nyingine, ajaribu tena kwa mara ya mwisho. Na naija hapa mbele ya vyombo vya habari na kuwepo dadangu, akiwepo na kakaangu hapa, kuwa ninaomba anipe nafasi tena nyingine ya mwisho, ikiwa kama dadangu, na mimi ninaumia na nina uchungu.
Lakini kwa sababu nishafanya mengine ambayo sio mazuri kwake, siwezi nikamlaumu wala siwezi nikamtupia lawama. Mimi ndio mwenye makosa. Lakini kama alivyosema mwandishi wa habari, mwaka huu mimi hapa nataka uwe ni mwaka wa mabadiliko kwangu. Yaani napenda kuwa pamoja na ndugu zangu. Nataka niwe pamoja na ndugu zangu nipate support zao. Kwa mfano kuna vikao na vitu vingine, nataka nijumuishe, wanialike katika vikao vya familia. Umeona? Mimi sasa nishabadilika, ni mtu mwingine kabisa. Yaani naomba ni kwa hilo mwandishi wa habari, hata nafikiri hata mwenyewe itakuwa ni vizuri zaidi kunifikishia ujumbe katika jamii na watu wengine ambao wanaonizunguka.
Neno gani unalo kwa vijana ambao wanashiriki madawa ya kulevya? Ueleze ni athari gani ambazo zinasababisha, kwanza zinakurudisha nyuma kimaendeleo, lakini pia afya yako inadhorota kwa kiasi gani? Neno lolote kwa vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya, wewe kama kijana ambaye ulikuwa ni mwathirika na tayari Mungu amekusaidia umeondokana na hayo mambo.
Mimi na neno kubwa, na sio hapa tu, vyombo na katika media na vyombo vingine vya kupaza sauti, kila siku huwa wanaongea na kutufikishia ujumbe na kuwafikishia ujumbe wale wengine wote ambao sasa hivi wanaanza, kwa sababu kuna wengine sasa hivi ndio wanaanza kuingia. Wakati sisi tunapigana kutoka, lakini nimeshangaa kuna vijana wengine sasa hivi wote wenyewe ndio wanaanza kuingia katika masuala ya matumizi ya madawa ya kulevya. Mimi ninachomba kusema madawa ya kulevya kwanza sio mazuri. Pili, kama unavyosema na unazorota kiafya. Kwa mfano kama mimi sio mwili wangu, wala hapa ndo unaanza nikurudi. Nilikuwa na mwili mzuri tu. Tatu, yani tatu, unakuwa upo karibu na familia na kutenga. Matokeo yake ndio unavyoona wengine wanaamua kuishi juu kwa juu, wanakimbia nyumbani afukuzwe, lakini mwingine unakuta anakimbia mwenyewe kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Mimi nataka kuambia madawa ya kulevya sio mazuri. Madawa ya kulevya ni tatizo kubwa kwa jamii, ni tatizo kubwa katika serikali yetu na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu, marafiki, umeona, watu wengine kwa ujumla, kwa madawa ya kulevya sio mazuri. Yaani naomba usijaribu wala kugusa wala kushawishiwa kama tulivyoshawishiwa sisi wengine. Na wale wengine wote wanajipa, kuna wengine wanajipa moyo kuwa wakitumia madawa ya kulevya eti wanakuwa kwa vizuri katika swala la kimapenzi, huo ni uongo. Na wengine sana wanaingia katika upande huo. Mwingine anaambia akitumia hii eti atakuwa vizuri katika swala la kimapenzi na kumweka mkewe katika hali nzuri. Hiyo nafikiri ni uongo na sio kitu cha ukweli. Vinginevyo utaumia, utapoteza malengo yako, ndoto zako. Kama mimi hapa mmoja wapo, mimi sasa nilikuwa sio wa kukaa hapa na kuosha magari, kusema za ukweli. Yaani moyo kwa inaniuma dadangu. Yaani hapa tu kwenye machozi naweza likanitoka dadangu. Sababu nikikumbuka nilipotoka na ndoto ambazo nilikuwa nimeziweka. Mimi nilikuwa sasa hivi sio kuwa hapa dadangu. Umeona? Yaani ningetakiwa mimi na maisha yangu mengine kabisa. Umeona? Lakini yote kutokana nini na madawa ya kulevya. Ndio wajua kwa sababu madawa ya kulevya sio mazuri. Ni hilo tu dadangu.
Mtazamaji, tulikuwa na kijana ambaye alikuwa ni mwathirika wa madawa ya kulevya na Mungu amemsaidia ametoka huko, na kama ulivyoona hapa amesema amejiajiri kuanza biashara ya kuosha magari, lakini amekiri kwamba kama ndugu zake watamuona yuko tayari sasa kwa mabadiliko kwa ajili ya kuanza maisha mapya sasa 2020.
Naitwa Jacqueline. Mimi ni dada wa Deus. Sio kwamba labda ni ndugu wa kuzaliwa naye tumbo moja, ila ni kijana ambaye tunaenda sawa, tunasaidiana katika maisha kwa namna moja ama nyingine. Deus wakati naanza kumfahamu kiukweli alikuwa hayuko kwenye hali mbaya sana, yani hakuwa kwenye hali ya kueleweka. Lakini sasa namshukuru Mungu kama unavyomuona amebadilika, yani kwa namna kubwa sana amebadilika.
Ulivyompokea alikuwa na hali gani? Labda kimtazama tu ukimwangalia vile alivyokuwa, na ulikuwa na imani gani labda huyu ninaweza nikamsaidia na akabadilika?
Alikuwa na hali mbaya sana, lakini kwa sababu mwenyewe alikuwa ana nia. Unajua unapotumia madawa ya kulevya, kama una nia ya kuacha mwenyewe basi utaacha. Na kwa sababu yeye alikuwa na nia, tunazungumza naye, anasema mimi nimechoka, nahitaji tu kusaidiwa, nitabadilika. Basi mimi nikamchukua nikawa naishi naye kwangu, ana sitting room. Sasa hivi tunaishi kama hivyo, tunasaidiana naye, anafanya shughuli ndogo ndogo pale. Basi kama unavyomuona.
Toka kipindi hicho umemchukua, hali yake alivyokuwa, changamoto ambazo uliziona kwake, yani kwenye zile hatua za kuacha yale madawa kabisa, changamoto ulizokuwa unazipitia wewe unaziface kwa mtu ambaye unamuona vile alivyokuwa vile.
Changamoto kwa sababu kama labda alikuwa hajapata hayo mambo, alikuwa anaumwa. Sasa Sasa hivi anatumia tiba na yuko sawa. Changamoto ni zipo, kwa sababu kama unatumia haujapata vile vitu unakuwa unaumwa sana, labda hizo ndo changamoto. Na labda wakati mwingine hana hela ya kula, yani maisha yake kiufupi hayaeleweki, kwa sababu hana kazi, hana mtu wa kumsaidia, yani anahitaji msaada kiufupi. Ni hivyo.
Na umejipanga vipi kumsaidia? Yaani ni tuseme umejijenga vipi sasa kumsaidia sasa huyu kwenye kubadilika kabisa, kwamba asirudi sasa kwenye lile kundi tena la wahuni na kujikuta anarudi kwenye madawa ya kulevya?
Kwanza kabisa mtu anapoacha madawa ya kulevya anatakiwa apate kitu cha kufanya, yani ajishughulishe ili ile akili ya kurudi nyuma asipate. Anatakiwa apate kazi, kama hajasoma labda anatakiwa afanye biashara. Sasa mimi nilikuwa naomba ana dada yake, nilikuwa naomba kama dada yake ajaribu kuzungumza naye, ajaribu kumsaidia mdogo wake. Haya ni maisha tu, binadamu kuna kupanda na kushuka, kuna kuteleza. Mazali mwenyewe amekiri kwamba aliteleza na anaamua, ana nia, ameamua kubadilika. Nilikuwa naomba ndugu zake watie moyo, wasione kwamba ndio amefika mwisho au kwamba hataweza kubadilika. Nilikuwa naomba wamsaidie abadilike. Kulala kwake tu ni mtihani. Kwa at least angemsaidia hata sehemu ya kuishi. Maanake mimi pia na maisha yangu na familia yangu, hawezi kuendelea kulala sitting room kila siku. Huyu hana kazi, hana biashara. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu zake wamsaidie at least apate sehemu ya kulala au apate shughuli ya kufanya.
Na labda kwa wewe una familia, labda ulipoamua tu kumchukua kijana kama yule kwa sababu na hali yake aliyokuwa nayo, familia labda ilichukuliaje hilo swala?
Mimi namshukuru Mungu, familia yangu anamjua Mungu. Unapomjua Mungu, nadhani yani ukimjua Mungu vitu vingi utakuwa si nieleze hivi, lakini kama unamjua Mungu utakuwa na moyo wa imani, moyo wa kusaidia mtu. Familia yangu mimi haikuwa na tatizo katika hilo. Tulizungumza, sema tunahitaji kumsaidia, huyu ni binadamu, mazali kubwa zaidi yeye mwenyewe ana nia. Basi hiyo ilitutia nguvu hata sisi kuweza kumsaidia. Yaani hawakuwa na tatizo lolote.
Mtazamaji, tumepata kumsikiliza dada hapa. Ni dada ambaye amefanyika msaada mkubwa kwa kaka ambaye alikuwa ameathirika na madawa ya kulevya. Kama ulivyomsikia, alimpokea katika hali mbaya, lakini kwa msaada wamekuwa wakimshauri, wamemsaidia, na mpaka sasa hivi anakiri mwenyewe kwamba hali alionayo kwa kweli inaridhisha. Ni kijana ambaye sasa hivi ameamua sasa kujiajiri mwenyewe, alimtafutia mtaji kidogo, sasa anajishughulisha, lakini pia anaomba kama ambavyo kijana pia amemsikia, lakini dada naye pia ameomba familia, ndugu zake, kijana atakapomuona popote, atakapomsikia, basi wanaomba wamshike mkono, maana yeye kama yeye pia ana majukumu yake. Kwa hiyo ndugu zake wanaweza wakamsaidia kumsapoti sasa kijana aweze kuendelea na maisha yake.